Unapokuja kanisani, hebu muombe Mungu akufunue ufahamu ili uone yaliyo sirini. Watu wengi, nataka nikuambie ukweli. Hilo neno niliona juzi Mwanza. Nilikuwa nahubiri kanisa moja pale Mwanza. Nikahubiri siku 15. Watu ni wengi ile kanisa. Watu ni wengi kweli kweli. Lakini kanisa pamoja na watu wengi, lakini lina shida kuliko, yani kuliko nini? Kumbe pale kwenye mpaka wa kuingia kanisani, pale unataka kuingia kanisani hivi, pamechimbiwa kitu. Kwa hiyo unatoka kule na mawazo kwamba niende kanisani kaabudu Mungu, chochote kile nitafanya. Ukikanyaga eneo la kanisa, hali hii inajitokeza. Moja, kuna makwazo yanaingia. Hali hii inajitokeza. Moja, kuna makwazo yanaingia. Unakosa furaha. La pili, unasahau. La tatu, unazungumza maneno mengine. Mpaka ibada inaisha, huna furaha. Ukitoka eneo la kanisani, akivuka kile kizingiti namna hii, ndio nasikia amani. Hey, leo Yanga wanacheza leo. Hey, hakushangilia kanisani. Sifa yote imepita, amekaa amedua namna hii. Lakini kutoka eneo la kanisa, Yanga anacheza leo, ameshangilia. Huyo si mtu aliyologwa. Amelogwa hajalogwa huyo? Sasa haya mambo yako hata leo. Sasa nini sasa? Lazima tufahamu kinacholengwa ni nafsi. Nafsi ikifungwa kanisa, niwaambie ukweli, hapa tutaimba nyimbo zisizochezeka. Amen. Tutaimba nyimbo zisizochezeka. Tuna ujenzi pale kanisani. Akaja mtu mgeni. Zamani wageni sio nyinyi ninazungumza. Nazungumza mgeni alikuja kwetu. Kumbe ametumwa kutoka Dar. Ametengenezwa. Kwa maneno kwa Rashidi pale, bwana ujenzi na wako moto moto. Sasa kwa sababu mimi nilikuwa nimemtumikia shetani miaka 22. Majini yote ninayajua. Uchawi wote ninaufahamu. Kwa nimekaa stand by kwamba kila kitu kikitokea nakiona, nakielewa, si ndio? Mchawi akija namuelewa, huyu ni mchawi hapa, nikija kumtafuta mchawi hapa nampata. Si kazi niliyoifanya? Hivi kazi uliyoifanya unaweza usiijue? Ah, wapi wewe? Nikiamua kusoti hapa wachawi sikosi wawili. Humu nikiamua kusoti. Mzee unaniruhusu? Mzee nakuruhusu. Ah, ngoja kwanza. Lakini ni kazi niliyoifanya miaka 22. Mimi ni mtu wa Tanga. Mimi sio Msukuma. Uchawi wa Kisukuma huko eti wa Gambosh. Juzi nikaenda Gambosh, ndio hiyo Gambosh wanazungumza ikoje? Yaani uchawi wa Gambosh ndio ule wanajifunza darasa la 3 kule Tanga. Yaani wachawi wale ambao wako darasa la 3 ndio uchawi wa Gambosh. Aya. Nikamwangalia. Sema haya we. Eti ndio vichawi vya kanda ya ziwa vinasumbua watu. Bwana asifiwe sana. Ni kumbe wamepanga, wanajua Rashidi yuko pale. Kanisa lile limeanza muda sio mrefu, si ndio? Na nielewa vizuri? Leo limeadvance, limekuwa hatua ile, si ndio? Tumepiga kenchi la chuma juu kama la kwenu, si ndio? Tumeweka bati la msauzi kutoka Alaf. Rashidi ana nini? Hapana, tumtafutie mtu wa kumharibu. Akaja mama mmoja super safi vizuri, akaingia kanisani. Nimekuja hapa, Mungu abariki, nataka nitaabudu na ninyi. Waumini tunafahamu, amina, mbarikiwe. Nikasema safi we, hakuna shida. Kanisa inahitaji watu, na watu ni watu. Na mimi nasema hivi, na hili ni kanisa. Watu watakuja wa kila namna, wapokeeni. Watakuja wachawi, wawekeni, wajaze viti. Kwani kuna shida? Ili mradi watoa sadaka, hata kama ni mchawi toa. Basi akapokea. Alikuwa ni mpole.
Ni mwaminifu. Acha! Hey! Yaani alikuwa ni mpole kama muha. Acha! Halafu ni mwaminifu kama mhangaza. Maneno akizungumza yuko namna hiyo. Ndio baba. Ndio baba. Sasa sisemi wanaofanya hivyo kwamba ndio, hapana. Shetani lina PhD. Si ndio? Ina nini? Ana PhD. PhD ni msomi, si ndio? Mwenye PhD ni doctor, si ndio? Bwana asifiwe sana. Sasa shetani ana PhD. Anaelewa mazingira yenu, anaelewa malengo yenu, anaelewa na mipango yenu. Akaona amtengeneze mtu wa namna ile kwamba ni vigumu sana kufahamika. Kitu cha kwanza alichokuja kukifanya, aliweka kitu madhabahuni. Pap, mimi sikujua. Amen. Alinunua tu kama zawadi tu, ikawekwa madhabahuni. Ilikuwa ua. Ua sio kama haya. Sio hawa walioleta haya, sio, sina maana hiyo. Ilikuwa ua hai. Lazima ya plastiki haya. Ile ilikuwa hai. Ina maana kile linavyokuwa linakuwa na ubaya wake. Alafu alikuwa anakuja kumwagilia kila asubuhi. Anasafisha madhabahu. Mtanisamee, sizungumzi huyu anasafisha hapa. Nazungumzia huyu aliyokuja kwangu. Anasafisha pale, akitoa maji, ana maneno anatamka. Lengo la kwanza tuondoe kichwa. Hatua ya kwanza iliyotokea ni mimi na mke wangu tukakosana. Mwaka mmoja na nusu hatusalimiani, mimi na mke wangu. Mimi na mke wangu. Unaelewa? Umeelewa? Nitampiga mchungaji na kondoo nafanya nini? Umeelewa? Mimi na mke wangu mwaka mmoja na nusu, no salam, no kujuana hali. Na mengine hayo utajaza mwenyewe huko. 1 year na nusu. Tunaamka leo tunaangalia kama majogoo yaliyochoka kupigana. Sababu ni nini? Hatujui. Naomba msikize vizuri. Nafsi ikitupiwa kitu inanasa kitu halafu inatoa kitu. Nimekaa. Yani automatically, yani kiuhalisia kabisa sisikii haja ya kumpenda mke wangu. Yani sikieni nikimuona namuona kero. Hajanikosea, hajanitukana, hajanifanyia lolote. Lakini nikimuona naona kama nimeona nuksi. Umeelewa? Kumbe kitu kimetengenezwa. Pamoja na kujua kwangu mapepo, hapo nilifeli. Sikilize. Biblia inasema nyenyekeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, naye atawaweza kwa wakati wake. Ndio? Maana mshtaki Ibilisi ni kama simba afanye nini? Akitafuta mtu afanye nini? Anatafuta mtu ameze. Shetani hapa tunapozungumza kuna pepo wengi kuliko sisi. Hapa tulipo hapa kuna pepo wengi kuliko sisi. Sisi tunahesabiana hapa. Kila mtu hapa ana pepo watatu au watano wanamuinda. Na mmoja wapo wa pepo anakukumbusha nyumbani kwamba mawingu haya, mvua na nguo zile hujaanika. Wewe unadhani ni mawazo yako, kumbe ni pepo. Yaani lengo lako usipokee unachotakiwa kufanya. Amen. Sasa yani nikaishi kwa shida, lakini Mungu nibariki. Nikaja Nikapata ufahamu, nikaingia kwenye maombi siku 5. Kwa sababu Mungu, hii sio hali ya kawaida kwangu. Ni picha gani naionyesha mimi na huyu mama kwa watu? Kama mimi na mke wangu hatupatane, je, hao waumini itakuwaje? Mimi ninachozungumza, nikachukua hatua, nikakataa, nikavunja, nikabomoa, nikachukua hatua maradufu. Nikamwambia lazima jibu lipatikane. Mungu akanionyesha siku moja nikiwa kwenye maombi, akaniambia nenda madhabahuni kang'oe yale maua, lakini kabla ya kung'oa naomba fanya maombi ya kanisa zima, alafu simamie mwenyewe, alafu utafanya maombi ya four wheel. Kuna maombi ya four wheel. Anajua kuendesha gari anafahamu maana ya four wheel. Ndio, sio maombi tu Baba katika jina la Yesu wewe ni Mungu. Haya ni maombi ya nani? Ya gia namba 5 au na gia namba 2 au namba 3. Sasa ni ya four wheel. Nikafanya maombi alafu nikamuita Yehova. Alafu nikazifungua mbingu, nikafunga kuzimu. Ndio watu huwa wanaomba lakini wanashindwa kufunga kuzimu, wakazifungua mbingu. Sasa yeye anaomba, akiomba kuzimu inaomba. Baba, umepiga kwa jina la Yesu, pepo 10 zimekufa alafu zinatoka 100. Utachoka. Sasa nikafunga kuzimu, nikafungua mbingu. Maombi ya kufunga kuzimu sio lele mama, sio rahisi. Huwezi ukaenda ukawafungia, ukawakamata simba uwafungie kwenye nyumba. Ujiamini na wewe kumkamata simba ili umfungie wapi? Nikafunga kuzimu, nikafungua mbingu. Nikaomba, nikamwambia kanisani wote mje. Na walikuja wote. Na nikamwambia ole wa mtu asipokuja kwenye maombi haya, amejifukuzisha mwenyewe kanisani. Hata kama unaharisha, njoo uharishie kanisani. Walikuja watu. Kanisa the floor. Nikamwambia Shemas, mzee wa zamu, funga milango. Kafunga milango. Na mzee mmoja pale Mkuria, 100% ni Mkuria. Nikamwambia Chacha, kaa mlangoni. Nimekuelewa mchungaji, nitakaa mchungaji. Yupo. Nimekuelewa mchungaji, nitakaa mchungaji. Nikamwambia kaa vizuri. Ndio. Ule mlango mwingine, sasa pale kanisani kuna milango miwili mikubwa. Au yote ni mikubwa mpaka fuso inaweza kuingia ndani. Ule mlango mwingine nikamweka kijana mmoja, ni Muha. Nikamwambia kaa hapo, akasema nimekuelewa mchungaji. Nimekuelewa. Haya, sasa tunaomba. Ni marufuku mtu kutoka nje. Sababu wako hivi, shetani, ngojeni niwaambie neno moja. Ukiona mnaomba mmefika katikati ya maombi, kama labda sio mzazi au sio anayenyonyesha, mtu anatoka. Wengi wao, sio wote, wengi wao wanakwenda kuongeza nguvu. Wangapi wamenielewa? Wengi wao wanakwenda kuongeza nguvu ya kuja kupambana na nyinyi. Kama ulikuwa huelewi mchungaji Mapuli, hii nakwambia leo. Pia kwenye maombi baba mmoja unaona anakwenda kuongeza nguvu. Sasa naomba muwe macho kuanzia leo. Maombi yale serious, mweke Chacha mlangoni. Halafu atamfuatilia mpaka chooni. Yes! Kabla Chacha kaa hapo. Na wewe Kiege kaa hapo. Wamekaa Muha na Mkuria. Kuna kupitika hapo? Mgomvi na Mbahili. Kuna kupita hapo? Kuna mtu anapita hapo? Pale ukipita kuna room, ukipita huko ni mbahili, hata kupita anaona kama unafanya nini? Unapoteza hela. Rudi ndani. Nikaomba, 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 nikaomba. Nafsi ikifunguliwa itatoa vision, itatoa maono. Ukifunguliwa nafsi, nafsi inatoa, yani kichwa kinatoa maono. Nikaomba, Nikageuziwa maombi pale pale ya four wheel. Omba four wheel. Nikaomba maombi ya four wheel, subutu, nisikia kule nyuma. Nikasikia yai! Sema very good. Alikuja anabingirita namna hii. T T T mpaka madhabahuni. Fika madhabahuni anapiga kelele. Mimi ni fulani. Hata jina alilotuambia kumbe lilikuwa la uongo. Alipokamatwa alitamka jina lake la kweli. Mimi ni fulani. Mimi ndio nilofanya mchungaji na mama mchungaji hawapatani. Nilikaa namna hii. Nikasema mwaka na nusu unanitesa. Nikakumbuka ujahidina. Nikasema hivi, enzi zangu nilikuwa namfanyaje? Lakini Roho Mtakatifu akamwambia subiri, yote haya nimefanya mimi, wewe huna jibu. Akatoboka, akatoboka, mimi ndio niliofunga uchumba wa fulani. Alikuwa amechumbiwa na fulani, aliofunga mabinti karibia wanne kanisa, aliwafunga wasiolewe, alafu aliwapa zawadi. Akatamka, akasema, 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 alipomaliza pale nikamuita ofisini baada ya maombi pale. Vitu kumbe vimetengenezwa. Adui anatafuta hatua yako ili akurudishe nyuma. Asili ya kufungwa nafsi, nimerudia tena pale nyuma kwa sababu hili ndilo linalotesa kanisa leo. Waumini wengi wamefungwa. Wengi idara ya vijana, wako vijana 20, 30, 40, wanakuja wawili. Tena wakati mwingine hawaji kabisa, anakuja mwenyekiti tu peke yake. Wakati mwingine hata mwenyekiti haji. Nini kinatokea? Lakini waambia hao hao vijana kuna mechi leo ya Manchester na Arsenal, wanajaa kwenye mechi. Nini kimetokea? Wamefungwa. Idara ya mama, mtasota we. Mtasota we. Watu wamewafunga, si ndio? Mama kwenda kwenye chama ni kwa shida. Kuna wamama wengine hapo tangu kanisa limeanza hawajawahi kuhudhuria chama. Ni kweli sio kweli? Ni kweli sio kweli? Na hapo kanisani waulize kwa, lakini kwenye vikoba, kwenye chama no. Nini kinachotokea? Shetani anajua maendeleo ya chama ni maendeleo ya kanisa. Maendeleo ya vijana ni maendeleo ya kanisa. Maendeleo ya mashemasi ni maendeleo ya kanisa. Maendeleo ya wazee wa kanisa ni maendeleo ya kanisa. Maendeleo ya mchungaji ni maendeleo ya kanisa. Sasa nini afanya? Nafunga